Zungumzia kidogo kuhusu muziki. Wewe ALIKIBA mshikaji wako, Diamond mdogo wako. Wamekuwa na battle hizi mtandaoni, zimerudi upya. Miaka ya nyuma zilikuwepo, katikati zikatulia, sasa hivi imerudi kuwa upya. Una comment gani juu ya hii battle ambayo inaendelea? Lakini pia unaona kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii?
Kuna kitu kimoja labda nikwambie katika upinzani. Unajua battle maki ni ushindani, si ndio? Kuna ushindani alafu kuna chuki, vitu vitu tofauti. Labda watu wanifahamu vizuri hapo. Kuna ushindani alafu kuna chuki. Chuki ni ipi? Chuki ni kumchukia mtu, yani kusema unashindana na mtu ambaye labda amekuzidi kila kitu. Sio, unaelewa? Hiyo ni chuki hiyo. Ushindani ni mtu ambaye unashindana naye kufanana naye kila kitu. Sio, umeelewa vizuri? Mfano tukisema msimu ulioisha kwenye Premier League, washindani wa Premier League ya Uingereza alikuwa ni Man City na Arsenal. Lakini sisi kina Liverpool, kina Manchester United, kina Chelsea, sote tulikuwa tunaichukia Arsenal sababu ya mafanikio yake kwa msimu ule. Tunataka bingwa ya Man City kwa sababu City hana mashabiki wengi. Tukihofia maneno na mdomo wa shama mzuri. Sasa ukija katika masuala ya music au masuala yote ya kimaisha, ili mtu awe mshindani wako ni yule ambaye mnafanana kila kitu, kuanzia mafanikio, kila kitu mfanana. Lakini mtu ikiwa ufanani naye kila kitu, mimi nakataa kusema ni mshindani wako, nasema tu una chuki naye.
Ni chuki. Hawa wawili wako wapi sasa?
Nataka mpime nyinyi maji muangalie. Unajua ubaya sisi wa Tanzania tulivyo, kuna yani Watanzania sisi tulivyo, ukiona Watanzania wanakupenda sana, yani kile unachokifanya yeye hakina doubt, si ndio? Kitafakari mara mbili, sio? Unaelewa vizuri? Kwa sababu asili ya Tanzania wale wasiopendwa ndio wenye mafanikio.
Wewe unaliweka lina hang tu bado.
Yani mfano hai leo tunaambiwa Samatta ajui mpira, ndio maneno ya au umesahau? Ajui mpira. Yuko wapi Samatta sasa hivi? Ananing'inia kwa wazungu mpaka leo. Wale ambao tunasema wanaojua wako wapi? Tunao vibarazani. Leo utasikia Mwakinyo hajui kupigana. Shida vizuri. Ndio huyo ambaye alitoka kupigana na Mwingereza yule mpaka tukamsema hapa akauza game. Si ndio? Bondia mkubwa wa Uingereza kapigana naye tena katika jiji la Liverpool. Ushafahamu vizuri eh? Na bado ukiangalia plani zake ana plani kubwa za kuzifanya. Leo hii tunasema Diamond hajui muziki.
Ana copy.
Na copy. Ndio huyo ambaye tunamuona hiyo copy zake tunasema ndio anazidi kutoboa. Kwa sababu jua mmoja wa mafanikio unaposema Diamond akufanikiwa kimataifa, mimi nakuona kama labda akili zako sio nzuri, kwa sababu sisi ni wakubwa na muziki tumeona toka unavyoanza. Tumeona wakubwa wetu walioanza muziki mpaka kufika hatua hii. Nitajie msanii ambaye ashakupiga show Senegal, Mali, Gabon, Guinea, Cameroon, nitajie
Hamna.
kutoka Tanzania.
Hamna.
Fuatilia vizuri. Ni Diamond Platnumz.
Inamaanisha kwamba ni Diamond na wengine hamna.
Sasa kwa nini unasema mtu akufanikiwa kimataifa? Kila mtu ana ngazi yake ya mafanikio. Utazameni huu muziki wenu ulipokuwa. Sisi kweli tulikuwa tunaishia tunaniliu Kenya. Mimi nakumbuka zamani ilikuwa msanii wa Tanzania kufanya nyimbo, kufanya collab na msanii wa Kenya tu. Ilikuwa inaonekana akafanikiwa zaidi. Au umesahau? Kufanya collab na msanii wa Kenya tu ilikuwa inaonekana amefanikiwa zaidi. Wakati tena wa kimataifa, au unakumbuka vizuri?
Kweli?
Lakini sasa hivi Diamond Platnumz ameweza maki kuna kuwashirikisha wa Nigeria na kushirikishwa na wa Nigeria. Wana Nigeria mpaka leo wanaamini kwamba nikitaka nikamate soko la East Africa lazima nitafute Diamond Platnumz. Amtafute. Shamba mzuri, anamshirikisha. Kwa sababu wanaona kuna kitu pale atakipata. Kutoa muziki wa Tanzania, Mtanzania ambaye anaimba Kiswahili kutoka hapa mpaka kwenda kupiga show katika mataifa yao, nayekwambia tumezoea kuona na Kongomani kipindi hicho, kuona wa Nigeria ndio sehemu zao za kutambia, Burkina Faso huko na Wakongomani ndio ambao walioanza. Lakini Diamond kafanya hizo, kaenda Burkina Faso, piga show Senegal, piga show Ivory Coast, Cameroon, Zambia hapa kidogo, Malawi, Zimbabwe, kafungote huko. Na mara mwisho nakumbuka Ali Kamwe kabla kuwa msemaji wa Yanga Aisha kwenda Mali. Ilikuwa mechi kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania. Anasema msanii pekee ambaye alikuwa anamsikia anapigwa Mali ni Diamond Platnumz. Ushafahamu vizuri? Sasa hayo ni mafanikio. Sasa ili sasa usitake huyu ambaye alifika mpaka hapo kwamba ili umuone kafanikiwa kwamba aende zaidi. Kila mtu amepewa makadirio yake. Ushafahamu vizuri, amepewa nini makadirio yake. Mfano ya makadirio, wanamuziki ambao walioanza kufanya muziki wa Nigeria uwe mkubwa ni Two Face, si ndio? Wakafanya muziki wa Nigeria uwe mkubwa zaidi. Wakaja kina nani ule mtu mzima Don Jazzy, wakaja kina P Square, si ndio? Lakini ukiangalia kina P Square kuna sehemu wameufikisha muziki wao kina Nigeria. Hawa waliokuja wameuchukua wameupeleka. Ushafahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo huyu kuna sehemu labda kafika tayari kasha, yani kama ile barabara kashaifanyaje, kashaitengeneza. Sasa wasanii wapo wengi wanatakiwa nao hawakuzuiliwa. Sasa nao wanatakiwa nao sasa hii barabara ambayo yeye ameichonga sina mavumbi. Sasa waje wengine waweke rami, si ndio? Tufike zaidi ya hapo fika yeye. Lakini ikiwa sasa huyu ambaye tunaisema kwamba labda huyu ambaye apewa labda anakope na nini na nini, si ndio? Ikiwa bado tu ni yeye, si ndio? Bado tutazidi kumtaja na kumzungumzia miaka na miaka. Na nitakataa kusema ana mpinzani, ushafahamu mzuri, ikiwa ni yeye tu. Ili awe na mpinzani, nataka huyu mpinzani ambaye yupo yoyote ambaye anajitokeza, tuone anafanya kama aliyofanya yeye au anapita zaidi kuliko aliyofanya yeye. Leo hii ukisikia upinzani wa Wizkid, upinzani wa Burna Boy, upinzani wa Davido, unashindwa kupata majibu kwa sababu unaona wanafanana kwa kila kitu. Huyu anapigwa Marekani na huyu anapigwa Marekani. Ushafahamu vizuri? Huyu ana show sui, wakafanya show sui West Ham, huyu anafanya show kwenye uwanja wa Spurs ni Wizkid mwisho wa mwezi huu. Unaona vizuri? Yaani unakuta wanafanana kwenye kila kitu. Ushafahamu vizuri? Huo ndio maana upinzani, kwa sababu mnabashiriana, yani mnaonyesha sema mnafanana katika kila engo. Kwa hiyo mshabiki naye anakuwa ajui achague upande upi. Sababu huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Lakini ikiwa ni mtu mmoja pekee ndo anafanya hivyo vitu, afu mseme ana ushindani, mimi nakataa. Hiyo ni katika njia ya chuki tu. Tuone sasa kwamba kama mnavyojibizana, si ndio, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye wapi, kwenye nini, tuone hata kwenye kikazi pia mnajibizana hivyo. Sio kazi tu za hapa, yani kwamba wote mnapasua mawimbi. Shona bwana huyu kwamba mfano huyu anafanya hiki na huyu anafanya hiki. Unajua ndio ushindani huo wa kinaniliu wa kibiashara. Lakini ikiwa haufanyi hivyo, watu watakutia kwenye chuki tu.
Okay, sawa. Ricardo, umezungumza yote kuhusiana na ushindani na vitu hivyo. Juzi nimeona Harmonize alikuwa ameandika ujumbe kupitia Insta story yake akasema kwamba yeye alikuwa kimya katika battle ya Diamond na nani, amekaa pembeni. Akasema kwamba sioni sababu ya kugombana na kaka zangu, hawa ni ndugu zangu, si ndio? Lakini pia tusivunjane moyo, tusisemane vibaya, kukatishana tamaa kwenye muziki, kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kupeleka Bongo Flava duniani, si ndio?
Sahihi. Sahihi.
Una comment gani juu ya kauli hiyo ya Harmonize ambayo amesema juu ya bifu ya Harmonize?
Yes, yani iko vipi? Yani moja ya mafanikio ya ameongea kauli nzuri sana. Sasa sijui kama kauli yake moyoni au ameandika tu madi, unajua sisi tulivyo tunafahamiana.
Ya moyoni
Na ndio hichi kitu anachokifanya wenzetu wa Nigeria. Wa Nigeria hawachukiani bali wanashindana kibiashara. Sio, umefahamu vizuri? Kuchukiana kunamfanya mtu hata kama mwenzio anafaa beta, yani usikubali. Una kama kabatisha tu hivi. Lakini biashara una wish na wewe kwamba da leo hii Burna Boy amenzidi hapa, amenzidi hapa. Na mimi nilikuwa nitafuta njia yangu nifanye niwe zaidi ya Burna Boy. Ukiangalia katika wasanii wakubwa wa Nigeria sasa hivi unamkuta Burna Boy, unamkuta Wizkid, unamkuta Davido. Lakini unajua kama Rema nyimbo yake inakaribia kufika mpaka bilioni 1 viewers.
Yeah, sure.
Nafikiri atakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika na Nigeria wimbo wake kufika hatua hiyo. Shamba mzuri ni Rema huyo ambaye kawakuta hawa kina nani? Shamba mzuri. Kwa maana yake iko vipi? Maana tukikaa kurumbana wenyewe kwa wenyewe kwa vitu vya kijinga, umziki kuna sehemu hutofika. Inatakiwa tukae tushirikiane. Sio lazima muwe marafiki, kushirikiana kufanya kazi nzuri. Yaani kila unajua mziki ni biashara. Kuna wakati nguvu yako wewe na nguvu nyingine ya mtu fulani itahitajika muiunganishe Ili msonge zaidi. Ndio maana wakati Davido ana beef na Wizkid, kuna muda tuliona surprise kwenye show ya Davido ameingia Wizkid. Na watu wakafanyaje? Pale zikazidi kukua biashara zao. Yaani usiamini kwamba kila siku ugomvi utakufanya ndio ukue. Amini sometimes amani itakufanya yani ikukuze zaidi. Sababu kuna muda zingine una mashabiki labda milioni 1. Saa nyingine una milioni 3 wote ambao wapo upande mwingine. Kumbe ukijenga amani, ukiplus na wako na kuwa ngapi hao? Si milioni 4 hao? Au piji aufanikiwe kwenye biashara yako. Kwa hiyo ndio maana mazungumzo yale. Sio kila wakati mkaamini kwenye ugomvi ndio mtafanikiwa au utafanikiwa. Kuna wakati amini kwenye amani unaweza ukafanikiwa. Kwa sababu muziki ulivyo, kama unavyoona football, Messi na Ronaldo si wapinzani, lakini naamini kuna watu siku wanawish kuona Messi na Ronaldo wanakuwa timu moja. Sio, unaona vizuri? Yaani watu wanatamani kwa siku itokee tu yani Messi na Ronaldo, pa, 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 winga Messi, winga Ronaldo. Ndio muziki nao upo namna hiyo. Kuna wakati watu wanatamani waione nguvu ya msanii fulani na msanii fulani wanaunganika, wanapata kitu hichi kimoja kujenga nguvu. Sasa sio kila wakati mkaamini kwenye shari ndio utafanikiwa. Kuna wakati amini kwenye amani, ndio maana ya mazungumzo. Kama mmemaanisha kweli na tukaunganisha, mfano, ngoja mfano mwingine mzuri tu. Zamani tuko naamini Jux na Diamond kama ni, si ndio eh? Yaani wana ugomvi. Lakini beef yao ilikuwa kwenye kibiashara. Jux alikuwa akijiangalia Jona ana swaga, Diamond naye ana swaga. Kwa nini kama labda jua mimi Jux mtu wa bebes, Diamond mtu wa bebes, unajua? Lakini leo hii nguvu yao sio wameunganisha. Hajafanya kitu kizuri. Ndio muziki upo namna hiyo. Kwa wale walikuwa ni beef yao ya kibiashara. Baadaye kwa na mimi biashara yangu na wewe tukiunganisha inakuwa nzuri. Wangekuwa na beef za, wangekuwa na hizi chuki tu hizi ambazo chuki za ajabu ajabu hizi. Mpaka leo naamini wasingefanya jambo lolote.
Okay. Sawa Ricardo, la mwisho kabisa, wewe ni kaka, umeona jinsi ambavyo Diamond Platnumz sasa anaianzisha WCB, si ndio? Wazo lake linakuja la kuwa na wasanii, akamleta Harmonize pale. Harmonize ametoka ameendelea na maisha yake. Mengi yamezungumzwa Harmonize, Diamond, si na nini, mengi, yani chuki ambazo pengine hazikustahili kuwepo, kwa sababu huyu alimshika mkono mwenzake akiwa sehemu ambayo pengine angeamua kuendelea tu na muziki wake, Diamond angeendelea, lakini akaamua kumshika mkono mdogo wake, amefika palipofika sasa hivi. Una matumaini siku moja utakuja kumuona tena Diamond anakaa mezani let's say na Harmonize au na Diamond na AliKiba, let's say kwamba kwa Harmonize wanakaa pamoja wanazungumza as brothers, kwa sababu kuna kitu wamekitengeneza, wametengenezeana maisha ambayo hapo awali hayakuwepo.
Ndio nikasemaje? Tushindane kwenye biashara, tusiwe na chuki. Mziki ni biashara. Kuna wakati mziki utakuhitaji nguvu yako ipate nguvu ya mtu mwingine ili biashara yako iwe bora zaidi. Kwa hayo ni kwa unajua watakao angalie hizi haya malumbano haya nani aliyoanzisha? Shaba nzuri eh? Aliyoanzisha malumbano atakayeangalie kaanzisha katika njia gani? Katika njia ya kufanikiwa biashara yake au katika njia labda ya kuua biashara yake? Lengo afanikiwe biashara yake. Sasa narudi tena, sio kila wakati biashara yako utafanikiwa kwa ugomvi tu. Kuna wakati biashara inahitaji ufanikiwe kwa amani. Kwa nini vizuri? Kwa hiyo ukiamini kwamba sasa hivi na jambo nalihitaji na hili jambo sitolipata mpaka nishirikiane na mtu fulani, basi jaribu kutafuta amani kwa njia yote ile, imadi kunufaisha biashara yako.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hawa watu kuzungumza au kutokuzungumza, sasa inategemea nani nyoyo yake ambaye wakati jambo linaanza alianzisha katika njia gani. Ukianzisha katika, kama anzisha katika njia ya chuki ni ngumu, sababu chuki siku zote ilivyo shekhe inadumu. Na kuna mambo matatu namfanya mwanadamu asitambue haki. Moja wapo chuki, nyingine mapenzi, nyingine hofu. Sasa mwingine akanaona kabisa mimi biashara yangu hapa inahitaji labda Platnumz, lakini akawa na hofu sasa, nikijishusha hapa watu wataniangaliaje? Au watu unaona wataniangaliaje? Au ni watu tu, mwisho siku ukishakufulia ndio hao hao utaona na comment mbaya. Mwisho siku utakao uangalie maslahi yako na biashara yako unahitaji nini. Shekhe, sio kila wakati biashara yako itakuwa kubwa kwa chuki tu. Muda mwingine biashara ili kuwa kubwa, ili iendelee inahitaji pia ipatikane amani. Biashara muziki amani ina mata zaidi kuliko hata chuki kila wakati. Yaani lazima kuna muda ni lazima uangalie wasanii wote unajua wewe duniani, ukiacha wengine ambao walikuwa na maugomvi makubwa.
Mwisho wa siku lazima watakaa katika meza moja ili kuboresha biashara zao.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako bro.
Shukran sana.